Sasa ile milioni 100 ya Young Africans imeleta kizaazaa kweli kweli, kwa sababu kila mmoja sasa anazungumza jambo lake kupitia kwenye ukurasa wao. Jana Young Africans waliandika taarifa kwa umma ya kuomba radhi kwa kile kilichotokea kuchangia milioni 100, akisema uongozi wa Young Africans Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa na Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyoko chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama ama kutoka kwenye mfuko wa klabu, kupitia vyanzo mbalimbali ama kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Yanga Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama na mashabiki na wapenzi wa mpira miguu kwa usumbufu wote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Sasa hii ni barua ambayo ilitolewa na Young Africans na kusema la ukweli imeibua hisia za watu wengi na kila mmoja akiwa anazungumza jambo lake. Na moja kati ya kauli ambayo inatoka ni kwamba kwa nini mmegusa tofari la ubingwa? Na Young Africans wanajaribu kuonyesha kwamba hawakugusa tofari la ubingwa. Mimi kwangu nasema ni barua isiyojielewa, sisi tutaielewa vipi? Kwa maana ya kwamba Young Africans wanadhibitisha zile fedha zimetolewa na GSM. But GSM kachangia bilioni 10 tayari. So kama GSM already ameshachangia bilioni 10, hizi milioni 100 alizozitoa kwa ajili ya Young Africans kivipi? Na mimi nadhani pale ukumbini ilibidi itoke taarifa ya kusema GSM labda ametoa shilingi milioni 100 nyingine kwa niaba ya Yanga. Sijui kama unanielewa. Yaani mimi ni wachangieni kwa niaba yangu, ingekuwa ina make sense. Lakini ukisikiliza ile clip ni kwamba alisisitiza mara mbili mbili timu ya Young Africans inachangia milioni 100. Hiyo ni other side ya miemko na hisia. Lakini kwenye side nyingine Young Africans wamekuwa sehemu ya watu ambao wamekuwa kinufaika na uongozi wa Rais Samia, kwa maana ndege na vitu kama hivyo. So hiki ni kitu ambacho kimewavua nguo. Sijajua wewe kwako unasemaje. Let me know katika comment. Asante, bye bye.